Istihbabu duai qabla salami, pendekezo la kuomba dua au kuleta dua kabla haujatoa salamu. Hii ndiyo sehemu ambayo tutaanza nayo leo insha Allahu taala. Yustahabu duau ba'da tashahudi, imependekezwa, sio lazima, sio nguzo, sio sunna, sio faradhi. Yustahabu adduau, imependekezwa kuomba dua baada tashahudi, baada ya attahiyatu, wasalati ala nabiyi sallallahu alayhi wasallam, na baada ya kumswalia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, wa qabla salami, na kabla ya kutoa salamu. Hii dua ni baada ya kusoma ile attahiyatu ya mwisho kabisa na baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla haujatoa salamu, baada ya kumaliza kumswalia Mtume, hapa unatakiwa kumuomba Allah jalla fi'ula chochote ambacho unachokihitaji. Ad-dalilu minas sunna, dalili miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abdullah bin Mas'ud qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'udi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idha ka'adtum fi kulli rak'ataini, pindi mtakapokaa katika kila rakaa mbili, maana yake ni katika kila kikao cha attahiyatu. Pindi mtakapokaa katika kila rakaa mbili, faqulu, semeni attahiyatu lillahi, maamkuzi mema ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka ikafikia mahala ila anqala, mpaka akafikia sehemu akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma liyatakhayyar min ad-du'ai a'jabahu ilayhi, kisha achague huyo mwenye kuswali baada ya kumaliza kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na baada ya ile atahiyatu kuisoma, achague kutokamana na dua ambazo amezipenda kwa ajili yake mwenyewe. Tumeelewana vizuri? Sasa hii inatufundisha ya kwamba ikiwa umemaliza atahiyatu, tuelewana vyema, ukamswalia na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukafika mpaka innaka hamidun majid, ya kwamba inaruhusika kisheria, ni jambo lililopendekezwa kuomba dua ambayo kwamba wewe mwenyewe umeipenda dua hiyo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 835, Muslim kaipokea kwa nambari 402.